Mara unapenda uzinzi na kanisani unakupenda. Hapo Mungu amesema anajua matendo yako wewe mwanadamu. Hata kama unafanya matendo yako kwa kujificha, yeye amesema kwamba anajua matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukafanya tendo lolote ukimficha Mungu. Yeye amesema kwamba anajua hata yaliyo sirini. Hata kama unatenda sirini, unatenda ukiwa gizani, unatenda usiku, unasema fulani anione, mama fulani anione, baba fulani anione, lakini Yesu Kristo amesema anayajua matendo yako, ya kwamba hu baridi wala moto, ni heri ungekuwa baridi au moto kuliko kuwa vuguvugu. Kwa maana amesema kwamba ukiwa vuguvugu hata kutapika kutoka katika kinywa chake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiombe Mungu akukane, usiombe Mungu akukatae, maana Mungu akikukataa, ndugu yangu, siku ukifa wewe utalaumu, utaweza kujilaumu na hata kusema afadhali ningegeuka, afadhali ningekuwa moto, kwa kuwa tunajua kwamba mtu akiwa moto hawezi kurudi.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Mtu akiwa amesimama katika njia ya Kristo, hata kama fulani akimwambia Bwana acha kusali, Bwana acha kuishi maisha haya, ishi maisha haya ya starehe, hawezi, hataweza kukubali.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Lakini ukiwa baridi, unajua kwamba hujui chochote. Mtu akikwambia ukweli, akikwambia neno la Kristo, akikwambia mafundisho ya Kristo, unaweza ukakubali.
Ndio. Amen.
Lakini ukiwa vuguvugu, ndugu yangu, utasema Bwana achana nami, mwenyewe ninajua, usifuatilie maisha yangu, kwa sababu upo vuguvugu.
Amen.
Ni heri uwe moto kuliko kwa vuguvugu, kwa sababu amesema kwamba ukiwa vuguvugu atakutapika.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anajua matendo yako, hata kama mchana unaenda kanisani, unasali sana, unafunga sana, lakini giza ikiingia tu unaenda gesti, unaenda gesti.
Amen. Ndio. Amen.
Ewe kaka unaenda gesti na dada, ewe mama unaenda gesti na baba, lakini Mungu asema kwamba anajua matendo yako, anajua matendo yako.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Hata kama unafanya dhambi kwa siri, yeye amesema kwamba anajua.
Amen. Ndio.
Hata kama unafanya
Amen. Ndio.
dhambi mwanadamu akuoni, yeye amesema kwamba anakuona.
Amen.
Ewe kijana unayesikiliza, kama unafanya dhambi kwa siri, unasema mamangu anioni, babangu anioni, mume wangu anioni, wala mke wangu anioni, yeye amesema kwamba anajua matendo yako, anajua matendo yako.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Ewe mama, ewe baba, kijana, binti, kama unafanya matendo mabaya, ni heri uache, ni heri ukaili mabaya ukatubu.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Amesema kwamba ni mwingi wa rehema, wala si mwepesi wa hasira.
Amen. Amen.
Ukiwa mwenye dhambi, nenda kwa Kristo atakusamehe. Lakini ukisema kwamba Bwana kwanza nile starehe, nile la dunia hii, afu nitaokoka, haujui saa yako wewe ya kufa duniani, haujui wakati wako wa kuishi hapa duniani.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujue maisha ya mwanadamu ni kama fumbo tu, hajui atakufa lini, hajui atatoka katika uso wa dunia hii lini.
Amen.
Ni fumbo tu, unatembea tu, unaishi tu kwa nguvu za Kristo.
Ndio. Amen.
Ingekuwa unajua maisha yako wewe, ungekuwa unajua kifo chako kitakuwa lini, utakufa lini, ungesema jamani, kumbe nimekaribia kufa, subiri niishi maisha matakatifu ya kumlingana Mungu, kwa kuwa maisha yako ni kama fumbo.
Amen. Ndio.
Kumbuka wewe ulikuwa na ndugu wengi, ulikuwa unafahamiana na ndugu wengi, lakini leo hii hawapo, wewe umebaki.
Amen. Ndio. Amen.
Yesu Kristo anakusudi na wewe mama unanisikiliza. Yesu Kristo anakusudi na wewe baba unanisikiliza.
Amen. Kabisa.
Ulikuwa na ndugu wengi, ulikuwa na watu wengi unaofahamiana nao, wengine marafiki zako, wengine wazazi wako, lakini leo hii hawapo, wamekufa.
Amen. Ndio.
Lakini leo hii wametangulia mbele za haki.
Kabisa.
Yesu Kristo ana haja na wewe mama unanisikiliza. Ni heri ukaili uache mabaya, ni heri ukaili uache mabaya, ni heri uache matendo yako na maovu, kwa sababu Yesu Kristo anajua matendo yako, kwa sababu Yesu Kristo anajua matendo yako ya mama.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni heri wewe moto kuliko kwa vuguvugu, kwa sababu mtu aliye vuguvugu kanisani yumo, kanisani yumo na disco yumo, kupenda dada yumo, na neno la Kristo nalipenda.
Amen. Ndio. Kabisa.
Huyo ni mtu ni vuguvugu. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Mchana anaenda kanisani, lakini usiku anaenda kuanga. Mchana anaenda kumwabudu Mungu, lakini usiku anaenda kumwangia mama fulani. Mungu amesema kwamba atakutapika katika kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiombe Mungu akutapike. Usiombe Mungu akutapike, kwa sababu Mungu akikutapika, kwa sababu Mungu atakutapika siku ukifa, ndugu yangu, utajikuta katika ziwa la kala moto na kiberiti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Watu wengi wanasema kwamba mtu akifa amekufa Bwana. Hakuna mbingu wala kuzimu, na kwamba wanakudanganya. Mbingu ipo na jehanamu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu kama tena mambo mema hapa duniani, umeishi maisha matakatifu duniani, siku ukifa utajikuta mbinguni. Na kama umependa anasa, umependa starehe za dunia hii, umependa usherati, umependa uzinzi, umeishi maisha ya anasa, umeishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, siku ukifa ndugu yangu utajikuta kwenye moto ambako kuna moto ambao uzimiki, kuna funza ambao hawafi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka mnasema kwamba mimi nitavumilia. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunamwambia kwamba acha bangi, acha kuvuta sigara, acha kulewa.
Amen. Amen. Ndio.
Tunamwambia kwamba kuna jehanamu, kuna moto utaungua. Anasema kwamba afadhali niende huko huko nikachome na mahindi. Mwana anavyomnajisi Yesu Kristo anasema ni heri niende huko kwenye moto nikachome na mahindi, niende na mahindi.
Amen.
Ninakwambia ndugu yangu, jehanamu ipo, na siku ukifa tu, kama umeishi maisha matakatifu, utapokelewa na malaika wa hasi, utapokelewa na malaika wa kuzimu ambao hawa wanatisha, ambao hawa wanatisha.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Kabisa.
Ndio maana mtu anapokufa, ukijua mtu ambaye anakufa, kama umeona mtu anayekufa umeshuhudia, anapiga kelele, anarusha mateke, anarusha ngumi huko, anakufa huko, anaweka kukata roho, anapiga kelele, mwingine ita mama, mwingine baba, lakini sauti haitoki, anarusha mateke, anarusha mateke.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Ujue kwamba anaona watu wanaompokea wanakuwa ni waovu, watu wanaompokea wanakuwa wanatisha sana.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Ni heri uishi maisha matakatifu kwa duniani, ni heri uishi maisha matakatifu kwa duniani kuliko uishi maisha ya anasa, uishi maisha ya starehe, alafu siku ukifa ndugu yangu ujikute kuzimu.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Mara nyingi wanadamu kitu kinachodanganya ni mwili, kwa sababu kuna mwili roho na nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia kwamba mwili ukifa utarudi mavumbini.
Ndio. Amen.
Maana Mungu amesema wewe hu mavumbi na mavumbini utarudi. Ewe mwanadamu, mwili wako usikudanganye. Ewe kijana, mwili wako usikudanganye.
Amen.
Ewe mama, mwili wako usikudanganye.
Ndio.
Wewe mwili unakudanganya leo, unakudanganya leo, unakushawishi kutenda dhambi, ila siku ukifa wewe mwili utauacha, wewe mwili utauacha.
Amen. Kabisa. Ndio. Kabisa. Amen.
Amen.
Ndio.
Usiseme ya kwamba mimi nikifa nimekufa tu Bwana, hakuna cha mbingu wala kuzimu. Wewe ni mwili wako ni kama nyumba. Kwa mfano nyumba kama hiyo, hiyo ni nyumba hiyo, afu kuna mtu yupo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wewe mwanadamu, wewe sio mwili, bali roho yako ndio mwili wenyewe ambao ni mtu wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mwili ambao unaupenda sana, unaulemba, unaopaka makeup, unapaka udongo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Unapaka uvumbi huo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaulemba sana, unaulemba udongo kweli mwanadamu. Unaupamba urembo mwanadamu.
Amen.
Mmefichwa wanadamu leo hii, hamjajua neno la Kristo kisawasawa.
Ndio.
Laiti mngejua neno la Kristo, msingekuwa mnahangaika na dunia hii, msingekuwa mnahangaika na mapambo.
Amen. Ndio. Amen.
Sasa ukisoma hata kitabu Waraka wa kwanza Timotheo sura ya 2 mstari wa 9 inasemaje?
Kabla ya mambo yote, nataka dua ya sala na maombezi.
Waraka wa kwanza Timotheo sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza Timotheo sura ya 2 mstari wa 9.
9.
Vivyo hivyo
Soma taratibu. Vivyo hivyo
wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi,
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu
si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
wala kwa nguo za thamani,
Endelea. Mstari,
bali kwa matendo mema
bali kwa matendo mema
kama iwapasavyo wanawake
kama ipasavyo wanawake
wanaokiri uchaji wa Mungu.
wanaokiri uchaji wa Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Kristo nasema vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Ndio.
Jiangalie mama, popote ulipo, je, umejipamba kwa mavazi ya kujistiri? Je, umevaa nguo za kujistiri?
Amen.
Kama umevaa nguo za kujistiri, mtukuze